Yaani sisi tumekwenda away kucheza mechi ya ugenini. Bahati mbaya tumepoteza kwa goli 1-0. Tunarudi nyumbani kwenye mechi nyingine ya kupambania timu tuweze kufuzu. Lakini maneno yaliyokuwa yanatolewa ni kama Yanga imetoka Malawi imeaga mashindano ya Champions League. Ni kama Yanga imeshaanguka duniani. Yaani Yanga imekuwa timu ya ajabu. Sisi imetupa picha kwamba chuki ambayo watu waliifuga kwa miaka 4 wakati sisi tuna dominate mpira hapa na inshallah tutaendelea kudominate hapa. Chuki ile ni kubwa kweli kweli. Imetokea chance Yanga imepoteza mchezo, sasa kila mtu ndo kaamka, kila mtu kasema lake. Yaani kwenye mechi moja ambayo tumefungwa na Silver, Engineer kasemwa, Arafati kasemwa, wajumbe wamesemwa, Diarra kasemwa, Pacome kasemwa. Mechi hiyo moja, goli hilo hilo moja, mechi moja, goli moja. Roho mbaya tu, ni roho mbaya tu ndo zinawaongoza. Sasa sisi tukasema hawa tusiwajibu kwa maneno, acha wachezaji waichukue hiyo ikae hapa kwenye kifua, ikae hapa, alafu wao wakajibu kwa vitendo.